Asante sana Senator Seki. Reverend Kobai na kanisa la AIC Namanga kwa jumla, Chairman, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka and other leaders present. God is good and all the time. Wakati Reverend Kobai alikuwa anahubiri, nilishika nikaona iko kuna jambo anatuambia, na nimeona wale ambao tumenena hapa wote ni kama sote tulishika yale alikuwa anatuambia. Mambo ya forgiveness, kutofanyia wengine dhambi mabaya, kutolipisha kisasi. Lakini inaonekana kama saa zingine ni lazima watu wengine waitwe kanisani, sio tu Jumapili, kila siku, kwa sababu tunaonekana tunasahau haya mambo rahisi sana. Na sababu niseme vile ni kwa sababu tumeona sasa tumefika pahali mpaka kanisa la Mungu linaanza kuwa desecrated, kwa sababu wakati unatuma vijana wa kwenda kuleta furugu katika ndani ya kanisa, wakati unapeleka goons ama askari waende kufuruga mambo yakiwa ndani ya kanisa, nafikiri tunahitaji maombi zaidi ya siku moja. Na ndo sababu Wakili Ndegwa, nafikiri roho ya Mungu ikamteremkia akatukumbusha yale yako katika Zaburi. Yale ambayo Senator Seki amesema hapa ni ya muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu hasa mimi nikikumbuka hapa eneo hili la wakilishi bungeni la Kajiado Central, mimi ndo nilikuja nikatumwa, nikiwa nimetumwa na Rais Uhuru Kenyatta nije nizungumze na rafiki yangu aliyetuacha marehemu General Nkaissery. Na Wakenya wengi wanakumbuka wakati General Nkaissery alipewa ule wadhifa katika wizara hii hii tu, wale wanaweza toa ushahidi vizuri, nchi ilitulia. Yale tunaona sasa si mambo ambayo tunaweza kujivunia, na ni lazima tujue kwamba uongozi leo uko katika wadhifa fulani na kesho utakuwa nje. Yale ambayo tunatoa katika midomo zetu ni lazima tuyapime sana, isiende ikaleta uhasama katika nchi. When you stand in a public podium and threaten, you're threatening somebody who is ako kwa nyumba pale. Alisema, aliwaambia Wakenya wote, hata hakuficha, alisema anaenda 45 days kukaa pale Wamunyoro. Sasa unaanza kusema wewe unaenda unasema wewe hata kura hutapiga. Jameni, tumefika hapo? Kwa sababu yale ambayo tumehubiriwa tunaanza nasema ilikuwa ya maana sana. Because what is that kind of statement coming from a leader, a cabinet secretary, and more particularly in charge of national security? Hayo ni mambo ambayo yanaweza kuleta shida nyingi sana, furugu kubwa sana katika nchi yetu. Na mimi nakubaliana na Senator Seki, ile ushauri amepeana. Tafadhali wewe, kwa sababu wewe ni kijana mdogo kwa miaka, unajua umekuja umewekwa pale juu, Kumbe ile ofisi imeingia kwa kichwa mpaka imekuwa kama mtu amelewa. You are drunk with power. Hata kama unajua wengine wanasema wanataka power. Ndio sababu unaona kukiwa na mafikira kama yale na katika uongozi, wewe kama wewe ni waziri utoe matamshi kama yale. Ndio sababu pia unaona hata vyombo vya habari, media sasa wamekuwa threatened, hawawezi, wanaogopa. Tumeona juzi an attempt to abduct an editor of a newspaper. Mimi nakubaliana na wale wenzangu wanaosema tafadhali tunahitaji maombi, because you are interfering with freedom of worship by attacking churches or people in gone sanctuaries. Now you are interfering with the freedom of the media kwa sababu ya kuandika tu. Si usome kama yale ambayo yameandikwa pale hukubaliani nayo, si utatoa yako na yataandikwa na wale wale media. It's for that reason that we feel maybe the country is taking a very dangerous trajectory na inahitaji maombi. And that's why I'm happy today to be here with you. When my brother, His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka called me last evening, akaniambia tuje tumlaki, tuombe na tutafute pahali tuabudu pamoja. Nilishukuru, nikafurahi. Na ndio vile mmesikia Senator Wambua akisema this country needs a father figure, somebody who is able to empathize with the plight of Kenyans. Tumeona juzi tarehe 25 mwezi, tarehe 28 mwezi wa tano, wakati ile shule pale Gilgil utumishi inachomeka. Siku hiyo ilikuwa siku inaitwa National Prayer Day, Prayer Breakfast. Maombi yalifanyika pale, ili hali watu wanajua watoto 16 wameaga na hakuna hata kiongozi mmoja. Jameni, kwani tumefika wapi? That cannot prick our consciences. Ndio sababu tunasema we need more and more prayers. Reverend Kobai, na mimi nataka kukushukuru. Ni vizuri tu tujue sisi hatuna uhasama na mtu yoyote, lakini tunataka kuona peaceful coexistence in this country. And I like what Senator Seki is saying. Nasema tutaangalia hapa kwa sababu yeye ndiye anaangalia. Na mimi nataka Senator, mimi nataka siku yoyote ile utahitaji sisi tutakuja tuhakikishe kwamba hivyo hivyo tulikuwa tunafanya. Mimi nilikuwa nafanya na marehemu General Nkaissery, tunaendelea vile vile hapa. Mumeona juzi wakati wazazi wanaenda kuomboleza, kukumbuka siku watoto wao walishikwa, wengine wakauawa, siku ya muhimu kama hilo, unaangalia badala ya kila mmoja vile watu wanaenda kuomboleza, kuweka maua, shanda la maua pale, kukumbusha. Hiyo ndio siku mnaona kiongozi anaenda kuangalia mijengo. Surely, surely, I think Kenya is better than this. Kenya is better than this. Wakati hao na nimesema mara kwa mara nyingi, kwa sababu mimi walipokamata kijana yangu nilisema I was lucky, kwa sababu mimi nilienda nikaenda kwa rais mwenyewe nikamwambia, we pigia simu, huyu ndiye yako na kijana yangu. Akapiga na kijana akaachiliwa.
Lakini nikamuuliza, sasa mimi umeachilia, umesema kijana yangu aachiliwe. Wale wazazi, kina mama, baba, binamu wa wale wengine, kaka zao ambao hawezi kuja kwako wewe rais, who is going to be, ni nani atawatetea wale? So we need to empathize. Wakati tunaona jambo kama lile linafanyika, we should also tukue wanadamu. And because we are people who believe in God, we surely cannot behave the way that we are beginning to see. Asante sana Reverend, kwa sababu naweza zungumza. Unajua mtu ambaye alikuwa speaker, unajua ukiwa speaker hakuna kuongea. Sasa ukipata nafasi ya kuongea sasa ndio hii. Naweza zungumza zaidi kwa sababu kule sikuwa nikiongea. Naitwa speaker lakini si mimi nilikuwa naongea. Hawa akina Maanzo ndio walikuwa naongea. So let me say, nitafikisha hapo niseme Mungu awabariki.